Allegations that can be made from time to time.
Na viongozi wa dini nchini Kenya wameiomba serikali kuhakikisha kuwa hatua ya kukabiliana na hali ya hewa inaanza katika jamii za mashinani ambazo zimeathirika pakubwa, wakitaja kuwa kuwajumuisha kutasaidia kushughulikia mahitaji na hali halisi ya jamii hizo. Wakizungumza katika jumba la All African Conference of Churches mtaani Westlands hapa jijini Nairobi wakati wa mkutano wa mashauriano kuhusu kukabiliana na hali ya hewa na ufadhili wa kilimo nchini Kenya, viongozi hao wametoa wito kwa viongozi wote kuwajibika na kuwa wazi ili kuhakikisha kwamba mipango ya kukabiliana na hali ya hewa inahusishwa ipasavyo, pia kuhakikisha fedha zinazotengewa kukabiliana na hali ya hewa zinatumika ipasavyo kwa usawa na kuwanufaisha wote.
Here underscores the importance of our collective mission to advance security and resilience in Sub-Saharan Africa. As we convene for SASCON 2024, we are united by a common goal to explore and harness the transformative potential technology for sustainable security solutions. To embark on the journey of building smarter, safer Africa, resilient and tech-secure Africa, we must center our efforts on technological empowerment. The global community must continue to stand in solidarity with the people of Sub-Saharan Africa. Collaboration in areas such as education, healthcare, and infrastructure can create foundations for lasting peace and security.
This conference is about bringing together the largest association of security managers in the world. And so this is our African contingency of association members that come together to innovate, learn from one another on cybersecurity, physical security, access security, quite a few different security disciplines. And so we bring in speakers and other professionals in our industry to learn from one another.
Important conference, bring together both the actors in Kenya and also in Africa. The first one in this region, and therefore in terms of networking, in terms of addressing common security challenges, it will be very important moving forward to ensure that we address our concerns and issues.
Hali ya masomo katika shule ya upili ya St Michael's Mbuvo eneo la Kathonzweni Makueni imetatizika baada ya wakazi na wazazi kuandamana hadi shuleni humo wakitaka kumwondoa mwalimu mkuu. Wazazi wanalalamikia kudorora kwa